Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Sikie, una njia mbaya, una vitu vya sirini vinavyomkasirisha Baba. Amesema muiteni maadamu yuka mtu mbaya na aiache njia, alafu Baba atamkubali na kumrehemu. Njia zozote mbaya uziache leo, ili ukiomba ujibiwe. Kama una njia vikona kona vingi mbele za Mungu, maombi hayajibiwi. Bwana akusaidie kuomba maombi ya rehema, Isaya 1:18. Tena tunaongea sana. Biblia inasema umetengwa kwa kinywa chako, umekamatwa kwa maneno. Nitakufa mimi, yani nimechoka, natamani nife. Ona Mungu anayeshinda, ona Mungu ambaye ni mkuu. Isaya 1:18 inasema makosa yanazuia muujiza, na ndiyo maana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Shika amri za Baba. Baba amekataza vitu gani usivifanye mtu uliokoka? Unavijua. Usizini, usiibe, usiseme uongo, usiketi barazani pa wenye mizaa, kuwa mwaminifu kwa zaka, kuwa achana na vitu vyote ambavyo vinamkasirisha Baba, ili ukiomba upokee. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivi mtu unayempenda ukiamka asubuhi, si unamuwaza? Si utataka umpigie simu kama hauishi naye? Mchana si utataka ujue ameendeleaje? Hivi jioni si utataka ujue amefika nyumbani salama? Wewe una ujasiri gani wa kuamka kuanzia asubuhi mpaka unaenda kulala hujasema na Baba? Sema Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema na Mungu, mkinipenda unampenda. Yeye anakupenda upeo. Yeye anakujali kuliko hata wazazi. Unampenda? Ukimpenda utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda utaongea na yeye asubuhi, asante Yesu, umeniamsha salama, umeniongezea muda wa kuishi, nimefungua macho, asante, nitangulie kazini, nipiganie kila vita, nisaidie. Unaenda kazini. Ukisahau ukiwa kwenye daladala, huwezi kumpenda. Bwana anataka uzidishe viwango vyako vya kumpenda. Nasema anataka uzidishe viwango vyako vya mapenzi. Ya Mungu ni mapenzi. Kwa nini tusiwasiliane? Mbona nabii nakupenda, mama mwa mbusu Bwana Yesu leo. Mpende Mungu leo. Mpende Mungu leo. Ukimpenda utatamani kumkwaza. Mtu unayempenda si unatamani awe na furaha. Bwana anataka uzidishe viwango vyako vya kumpenda ili ajibu maombi yako. Sema na Baba asubuhi, mchana na jioni, bali kwenda kulala bila kushukuru. Ondoa nadhiri unazoziweka. Mhubiri 5:5. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kushika, usimwahidi Mungu kitu ambacho unajua hutokiweza kukifanya. Utaleta hasara katika maisha ya rohoni. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiondoe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Moja kati ya amri ni kumwahidi Mungu vitu vya uongo. Yesu wetu ni kweli, Yesu wetu ni wa huruma. Akiahidi kwetu atatenda, atatenda. Na wewe usiweke nadhiri ambayo unajua huwezi kuiondoa. Na utasoma pia Kumbukumbu la Torati 23:22. Nimesema omba kwa jina la Yesu. Nimesema ukikiri neno lake, kiri neno la Mungu kwa wingi. Amesema nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine, Allos Parakletos, Roho Mtakatifu. Ndiyo unaona tukiimba anashuka. Ndiyo unaona tukiimba anatamia watu. Unamhitaji, sema Roho Mtakatifu na kutamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu utakuwa na ujasiri katika kila jambo. Utaondoa nadhiri. Alafu omba kwa jina la Yesu, kisha omba amini. Kama unashindwa kusoma Biblia nitafute. Nitakuombea uvuvio wa Roho Mtakatifu, uwe na kiu. Kama tunatiisha pepo, tunaweza kuomba neema ya kuwa na kiu ya kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Omba ulinzi juu ya afya yako. Shetani akikushindwa anaipiga afya yako. Unashangaa tu nimeokoka lakini mbona ninaumwa na viuchei na vimalaria. Kataa kwa jina la Yesu. Isaya 42:22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kufichwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Simama kwa ujasiri, urudishe afya yako, urudishe viungo vyako, urudishe kila kitu ambacho adui amekiharibu. Simama kwa ujasiri, rudisha. Ukigundua ameiba nyota yako, siurudishe. Ukigundua una kibali, kuna vitu haviko sawa.
Isaya 42:22, mwambie adui, rudisha afya yangu, rudisha amani yangu. Ukiomba neno lolote kwa jina la Yesu atafanya. Kuna ahadi nyingi kama sisi tutashika amri za Mungu. Amesema atatupa msaidizi, mtamani Roho Mtakatifu. Kama umezimika katika ibada hii, Bwana ameshakusaidia. Alafu hapa anaeleza ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hauwezi kumwona wala humtambui. Wewe ukiokoka usitegemee utakuwa na marafiki wengi. Utapewa marafiki na Yesu, utapewa familia mpya. Na ndio maana ukienda ndugu zako hamuelewani lugha. Kwa nini? Kuna kitu kingine extra kimeingia ndani yako kinachokutenga na ulimwengu. Kuna watu hata ukijaribu kurudi kwenye dhambi huna amani. Haleluya! Kama umeokoka na safari ya kuelekea mbinguni, punga mkono wako juu, sema asante Yesu kwa sababu ulimwengu kumbe umenikataa, kwa sababu uko pamoja na mimi. Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Ni matatizo, ni magonjwa, ni madeni, hakuna hata aibu haiwezi. Wewe unataka watu wakupende, watu wakukubali, watu wa dunia. Biblia inasema ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu ni watu ambao hawajaokoka, hawafeel tunavyofeel, hawasikii amani tuliyo nayo, hawasikii uwepo wa Mungu, hawajafunuliwa bado. Wakikuchukia, Biblia imesema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa jina langu. Hawawezi kukupenda mama, hawawezi kukukubali kaka. Wewe ishi humo katika Yesu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu hauwezi kutuelewa, na ndio maana kuna wakati watu hawajanielewa, wameniacha, wamekimbia, lakini nina neema ya kuwavusha. Sasa wanaanza kurudi, nisamee, it is too late. Ulimwengu hauwezi kuelewa ulichopokea wewe. Wewe unatamani, unang'ang'ana wanielewe, wanipende, wanisaidie. Utasaidiwa na waliokusudiwa na Bwana. Utaolewa na aliyekusudiwa na Bwana. Huyo mchumba mnang'ang'ana, mnang'ang'ana, wewe sikiliza ndani, jua mimi nina Yesu. Huyu hajaokoka, hawezi kunielewa. Bosi kazini hawezi kukuelewa. Nyumba unayoishi wapangaji wenzako hawawezi kukuelewa. Mbaya zaidi, uko kwenye madhabahu ya moto, kila wiki unachota moto. Pokea moto ulipuke kabisa. Haleluya! Ulimwengu utakukataa. Ukikukataa, Yesu amekukubali, inatosha. Mwambie jirani yako inatosha. Akinipenda Yesu inatosha. Kuna mmoja akaniambia, Nabii Olivia, wewe Nabii Olivia wewe, akinipenda mama inatosha. Nikamwambia muongo na asiye na mama. Nikamwambia mimi akinipenda Yesu inatosha. Amna nabii. Nikamwambia akinipenda mama ni mwanadamu atakufa. Akikupenda Yesu inatosha, hafi, hagairi, hawezi kukugeuka, hawezi kukata tamaa. Amini kazi ya Yesu na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu simba angurumaye anakutafuta akumeze. Luka 18:1 mpaka 7. Kuna watu wameomba, mimi nabii bwana nimechoka. Nimechoka kuomba, mimi nimechoka, nimeamua tu kunyamaza. Wakati ambao unasikia ukame, hausikii wingu lolote la kuomba, msifu Bwana. Ndio maana mimi nimesema hapa tusifu. Wakati ambao hausikii wingu, yaani hata ukivuta uwepo karabashata vinakata. Msifu Bwana. Bwana anataka umsifu, mtukuze, mshukuru. Alafu yeye atajibu katika sifa. Alafu yeye atakuponya katika sifa. Alafu yeye atakupa pesa katika sifa. Ataruhusu muujiza utendeke wakati unasifu. Ukiwa kazini kwako sifu, ukiwa na simu yako sifu. Usikae kinyonge, pokea neema. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ninakuombea wewe usikate tamaa. Endelea kuomba mwana wa Mungu. Mimi sijui kuomba nabii, nikiomba dakika 10 nasinzia. Hiyo hiyo dakika 10 mbele za Mungu inatosha. Hiyo hiyo nusu saa mbele za Mungu inatosha. Ukiwa kazini omba, ukiwa ofisini omba, ukiwa hauna kazi omba, ukiwa una pesa omba, ukiwa hauna pesa omba. Haleluya! Kesheni muombe. Mshitaki wenu Ibilisi anawanyemelea. Kuna wengi waliokoka lakini wameacha, wakirudi nyuma, Bwana Yesu asifiwe.
Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.